الحمد لله منشئ أصناف البدائع ومصطنع الصنائع، أحمده على نعمه الغزار وأشكره على قسمه المدرار، وأستغفره للذنوب والأوزار، وأتوكل عليه في نوازل الأقدار، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث بالإنذار والبشرى، صلى الله عليه وعلى آله ومن سلك نهجه دنيا وأخرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Ndugu Waislamu, tumekusanyika hapa ili kuambizana sisi kwa sisi mambo ya kutuokoa mara baada ya kuondoka hapa duniani huko tunakokwenda. Na ukilisikia jambo anza kulifata leo, jambo la kukuokoa mara ukiondoka hapa duniani, na inaweza kuwa unaondoka sasa hivi. Kuondoka duniani, watu wanasema amekufa yule, hajafa. Hapana mtu aliyewahi kufa. Ile ni lugha tu tunasema fulani amekufa. Na wengi kufa tunadhania kuwa kesha kuwa hasemi na hana nguvu hata kidogo, kafa imekwisha. Ndio wengi tunavyodhania. Hapana chochote isipokuwa sisi binadamu, huu mwili ulionao una mwili sehemu mbili. Sehemu moja ndio hii unayoiona ya mifupa na nyama, unakwenda unarudi. Sehemu ya pili ndio wewe mwenyewe hasa uko ndani ya mwili huu. Ni mwili mwepesi kabisa, mwepesi. Kama utatolewa nje ni kitu kama maji hivi, lakini yanaweza kukaa katikati ya hewa, hayaanguki. Ndio wewe mwenyewe ulivyo. Kufa, anakuja malaika anakuamrisha utoke ndani ya huu mwili wako wa juu. Unatoka wewe mwenyewe, unakuwa mwepesi kama maji. Kwa macho yetu haya hatuuoni mwili huo. Mwili huo unaitwa roho. Ukitoka ndani ya mwili huu, mwili unauona unalala, hauwezi kufanya kitu. Ile roho ndio ilikuwa inakuwezesha wewe kusema kama hapa mimi sasa hivi ninasema, wengine wanakwenda wanarudi. Ikitolewa unajiona umetoka ndani ya mwili huu, sasa unaulizwa wapi pa kwenda. Inategemea ulikuwa vipi ulipokuwa wewe roho umo ndani ya mwili huu wa ngozi na nyama, ulikuwa na vitendo gani? Sasa inategemea utapotoka unakwenda pahali gani. Kaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tumemkusanyikia hapa kwa kutufahamisha nini la kufanya ili huko unakokwenda ujijue unafikia mahali pazuri. Jambo jepesi la kufanya ili huko unakokwenda ufikie mahali pazuri ni kutamka matamko ya sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Matamko kama haya yanaitwa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani anayetamka mengi kuliko wenzake? Hili ndio jambo la mwanzo la kumuokoa binadamu huko anakokwenda apate kufikia mahali pazuri. Tunakokwenda wengine wanaita akhera, wengine wanaita barzakh. Kitu muhimu ni mahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayefika huko anapata nyumba ya kufikia, mahali pa kukaa, lakini kwa sharti ambayo sharti nyinyi nyote mliopo hapa mahodari kweli kweli mnazijua. Ya kwanza, unayo imani ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hii nyote mnaijua. Ya pili, sala tano unazisali kwa wakati wake. Ya tatu, mwezi wa Ramadhani unafunga. Ya nne, Kama unao uwezo wa kutoa zaka na sadaka unatoa. Na ya tano, kwa mwenye kuweza ende Maka kahiji. Mambo hayo matano kama umeyatimiza, sasa ulimi wako kuwa ukimsalia Mtume kwa wingi. Na ile matano, bila shaka kwenda Maka kuhiji hujaweza, endelea kumsalia Mtume mpaka utapoweza. Saa ngapi kumsalia Mtume? Wakati wowote ukijiona huna la kufanya, usikae ukacheza karata, wala usikae ukatazama mchezo wa upuuzi katika TV, wala usikae ukacheka cheka unaranda majiani kama mtu asiokuwa na akili. Kama unataka kufanikiwa duniani na akhera, kaa kitako pembeni, uwe unatamka kwa sauti ndogo, jisikie mwenyewe tu, sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umeyasahau haya, tamka Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mara ngapi? Tizama nafasi yako. Ndio maana wengine wanachukua ile kitu kinaitwa tasbihi, wanazungusha, anahesabu kiasi mara 100, alafu anaendelea na kazi zake nyingine. Watakuja juta siku ya Kiyama, mara 100 umemsalia Mtume, kuna wenzio umemsalia mara 200, wengine mara 500. Kila atomsalia Mtume kwa wingi zaidi, kuna siku ile watakusanywa watu wote wale tunaoita wamekufa mili yao katika makaburi, tutafufuka, tunarudi tena, zile roho zinarudi ndani ya mwili. Watu wote watakusanywa, kila mmoja anataka afikie mahali pazuri. Watakuwa na mahali pazuri mbele pa kufikia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale waliokuwa wakimsalia Mtume kama nyinyi mliokusanyika hapa leo. Sasa wale waliokuwa wakinyamaza kimya, kila ikisema saighatun hania, ya mdomo kaufumba, atakuja juta siku ya Kiyama. Alikuwa hasemi sallallahu alayhi. Tusemeni kwa sauti kubwa kwa pamoja, sallallahu alayhi. Mlonyamaza mtakuja kujuta siku ya Kiyama. Na mimi nimekuja hapa kukwambieni hili. Mtu haambii watu mambo ya upuuzi yasiokuwa na maana kwao. Mimi nimekuja kukwambieni jambo la kukufaeni, ambao yoyote katika sisi anaweza kuchukuliwa na malaika pengine leo usiku au kesho asubuhi, mkasikia amekufa na kwenda kuzikwa, kumbe roho yake imetolewa ndani ya huu mwili, anapelekwa mahali pa kufikia, anaulizwa kamsalia Mtume mara ngapi alipokuwa duniani? Hakuwahi hata mara moja, alikuwa anaranda tu, anapita akisikiliza mambo ya mechi za mpira katika TV, wengine katika radio, wengine wananunua magazeti wanasoma, wengine wamo katika kutazama michezo ya TV na mambo ya upuuzi na kucheza karata, ndio ilikuwa time zake. Basi mpelekeni motoni, utapelekwa motoni. La, ulikuwa kazi yako unakaa pembeni na msalia Mtume. Bilisi kaapa, kila atotaka kumsalia Mtume kwa wingi nitamfanyia mambo na nitamkusanyia watu mpaka wamwachishe kumsalia Mtume. Na we usikubali, hata ukifanyiwa jambo gani, siachi kumsalia Mtume. Jambo gani utafanyiwa? La kwanza, patapita watu yule ana nini, mbona kaka kipembeni na tasbihi, ana wazimu. Na Mtume kaambiwa hivyo. Someni Qur'ani, surati Al-Hijr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma Qur'ani hivi kipembeni, wanapita watu wanaambia, ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun, ewe ulioteremshiwa hii Qur'ani una wazimu wewe. Na wewe sasa mtaka kwenda huko ukaishi maisha mazuri peponi pamoja na Mtume kwa kumsalia Mtume, kubali uambie mwendazimu. Usije ukaambiwa una wazimu ukaona nitawacha mimi sasa, wananiambia nina wazimu, basi hujui kupigana jihadi. Ukisikia jihadi ndio hiyo. Sema Allahumma salli ala Muhammad, na maulidini wende uhudhurie kama hivi, usiseme kwa wingi. Watakaa watu vipembesa, wale wote wana wazimu, tuambie ndio wazimu wetu. Tunakwenda nao kwenda kuishi peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtakuja juta wale mlokimbia katika hadhara kama hii ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama aktharukum alayya salah, atakuwa karibu na mie katika makazi siku ya Kiyama ni yule ambaye anakumsalia Mtume kwa wingi, ndio atakuwa karibu naye siku hiyo, halafu mtakwenda peponi pamoja. Kwa hivyo huku kumsalia Mtume ni moja tu katika mambo ya kumpa mtu maisha mazuri huko tunakokwenda. Yako mengine mtauliza kwa watu, mtasikia. Mimi sikuja kuyasema yote hapa, nimekuja kuzindua baadhi ya mambo. Kama nini? Kama kusoma qul huwallahu ahad.
Wengine wanasema kul huwallahu sura ndogo kweli kweli. Sura ndogo hiyo, hiyo ndo msingi wa dini yetu. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sura hii kaa kipembeni uisome, ukisha unasoma tena mara ngapi? Mara unazoziweza. Ukisoma kidogo siku ya Kiyama utakuja juta, ningejua kule duniani kama mtu anapata nyumba kubwa namna hii ya kufikia na alafu hakuna kufa tena wala ugonjwa, ningesoma mara elfu ile kul huwallahu. Nilikuwa nikisoma mara tatu tu kila siku, si mwenyewe upumbavu wako. Soma kul huwallahu mara nyingi na msalie Mtume mara nyingi. Na ukisikia watu wamekusanyika wanasoma kitu kinaitwa maulidi, usidanganyike ukasikia maulidi hayafai, maulidi hayafai. Kwani huyo anasema hivyo anawazimu yeye, hajui anasema nini eti. Pahala watu wamekusanyika kusikiliza habari za Mtume ambaye ataokoa na moto siku ya Kiyama, watakwenda peponi kwa kuyajua hayo kama mnavyosikiliza nyie hapa. Jambo hili ndio ukaliacha ukubali kwenda kuingia motoni. Wewe ni mateka Ibilisi, kasema nitawapoteza wote, na yeye kashika kamba, makundi anayapata. Kama umechagua kundi la Ibilisi, kimbia maulidini, halafu ukifa hamna kwenda kuzikwa, ngo zako motoni. Mambo mepesi. Mwenyezi Mungu atujalie tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, na Qur'an tusiiache. Nyie watoto mliokuwa hamjahifadhi sura kubwa kubwa, ishikeni hiyo Qul huwallahu, kila wakati isome hiyo na msalie Mtume. Wale waliokuwa fahamu zao kidogo kubwa, hifadhini sura inaitwa Suratul Mulk. Na nyinyi watoto kama mnaweza, wapiteni hao wakubwa muhifadhi sura hiyo, Suratul Mulk. Mtauliza ndio ipi sura hiyo? Mkishaijua hifadhi, uwe unaisoma kila siku usiku. Hii nini faida yake? Faida yake mwenye kusoma sura hii akizikwa tu kaburini, wanakuja malaika wa kumwadhibisha mtu. Wanamwadhibishia nini? Kafanya madhambi duniani na hayajasamehewa. Malaika wanakuja na marungu ya moto, wanakuja kumadhibisha yule mtu aliozikwa uko kaburini. Sasa ataokoka vipi? Anakuja mtu pembeni ya kaburi, inakuwa umewekwa kama pale kaburini, ukiwekwa unahisi kama ndani ya chumba umewekwa peke yako. Malaika wawili wale wanakuamsha, unakaa kitako, wanasema sisi tunakuja kukuadhibisha kwa sababu ulikuwa na dhambi fulani na dhambi fulani na dhambi fulani. Basi pembeni ya kaburi panapasuka kama ukuta imepasuka, anatokea malaika mwingine anasema hamuwezi kumwadhibisha, mimi hapa ninamuokoa. Wewe unamuuliza wewe kwa nani? Mimi naitwa Suratul Mulk. Kila alokuwa akisoma Suratul Mulk usiku usiku, hata kama kafanya dhambi gani, kaomba kusamehewa, hazijawahi kusamehewa, lakini sala tano kasali, Ramadhani kafunga, lakini anazo dhambi. Leo ninamuokoa kwa ajili alikuwa akisoma sura hiyo. Mnaona mambo yalivyokuwa mepesi. Mtume huyo alosema hayo na alotuongoza mwongozo huo, umkusanyikie kama hivi, mumtaje kwa wingi, ndio utayapata hayo mafanikio ya duniani na akhera. Kwa hivyo tukamateni hayo. Watohifadhi Qul Allah wakaishika sawa, watohifadhi Suratul Mulk wakaishika kusoma usiku usiku sawa, na wenye kumsalia mtume pia jambo la kheri. Sura nyinginezo kubwa kubwa zipo. Usitafute makubwa kabla ndogo hujaziweza. Wale mliokuwa mahodari katika nyie, hifadhini sura inaitwa Suratul Rahman, Arrahmanu allama alquran, mpaka mwisho wake sura ile. Uwe unasoma usiku usiku, itakuwa nini? Itakuwa ukitoka kaburini unapelekwa na malaika wawili kwenye uwanja wa kuhukumiwa dhambi zako. Watu tele umejaa, wanataka kuhukumiwa nani ende peponi, nani ende motoni. Atakuja malaika anasimama mbele, kavaa maguo meupe, anasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, uwanja mzima watu watasikia. Mimi nimekuja kumwokoa kila aliyokuwa kazi yake usiku anaisoma Surati Rahman, nifateni twenzetu peponi, hamna haja ya kuhukumiwa. Unaona mambo yenyewe yalivyokuwa mazuri haya. Utafute mambo yako ya dini ili uokoke, kesho unaondoka duniani, ukifika kule umefanikiwa na mambo yote, kuliko kuranda unatafuta michezo gani michezo gani katika TV na hivi unafanya upuuzi, utakuja juta, unakwenda huko huna pa kufikia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tufuate haya tulioambizana, yako na mengine mengi, mtakuja jua kidogo kidogo, hapana jambo linajulikana kwa ghafla. Ama ninakupeni pongezi wale mlokuja kusoma milango ya maulidi mkawa mnafanya makosa ndani yake, na mngekuwa hamfanyi makosa mengi, ambia watu hawa waliokuja kusoma hapa ni malaika, hawana makosa.
Nyie mmekubali kwamba ni binadamu na mmekosea sehemu nyingi katika kusoma kwenu, ndio barabara mlivyokosea. Nani atakutoeni makosa? Walimu zenu. Pahala mliposoma katika mlango wa maulidi mkawa mnakosea, walimu wenu watakurekebisheni. Halafu mtasoma tena, mtasoma tena, mwisho mtakuwa mnajua vizuri. Na ndo binadamu anavyokuwa. Pasije wakatokea watu wakasema wale maulidi gani? Kila alokuja soma mlango mmoja ana makosa 10 ndani yawe 20, ndio barabara. Dalili kuwa wewe binadamu kuwa umekosea. Na mngekuja mkasoma mkawa hamkosei kitu, mngesema siji tena maulidi yenu, malaika wakubwa nyinyi. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.